Wachezaji na makocha wa klabu ya AS Roma ya pale nchini Italia wenyewe wamekubali kutolipwa mishahara yao ya miezi 4 ili kusaidia wafanyakazi wengine wa klabu hiyo waweze kulipwa katika kipindi hiki cha janga la virusi vya corona. Tumeona vilabu mbalimbali vikifanya hivyo na AS Roma na wenyewe jana wakatoa taarifa kuhusiana na wachezaji wake pamoja na makocha kwamba wamekubali kutolipwa mishahara yao ya miezi 4 ili kusaidia wafanyakazi wengine wa klabu hiyo waweze kulipwa ili wasiweze kupoteza kazi zao. Wachezaji wa AS Roma wenyewe wameona isiwe tabu, ngoja tukatwe mishahara yetu tusilipwe ili tuweze kuwasaidia wafanyakazi wenzetu waweze kuendelea kupata mishahara yao kama kawaida. Hii ni taarifa kutoka nchini Italia pale. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, msikilizaji, taarifa nyingine ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Chelsea pale nchini England ambao wenyewe pia wamekubali kukatwa 10% ya mishahara yao katika kipindi hiki cha janga la virusi vya corona. Nyota hao wamefanya majadiliano na kukubaliana kupitia kundi lao la mtandao wa kijamii wa WhatsApp wakiongozwa na nahodha wa klabu hiyo Cesar Azpilicueta. Katika jarida la Sports Mail jana limeripoti kwamba tayari wachezaji kupitia katika kundi lao la WhatsApp wakiongozwa na nahodha Cesar Azpilicueta wa klabu ya Chelsea tayari wamekubali kukatwa 10% ya mishahara yao katika kipindi hiki cha janga la virusi vya corona. Lakini uongozi wa juu kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Chelsea bado haujathibitisha kama kweli wachezaji hawa wameweza kukubali kukatwa 10% ya mishahara yao ili kuweza kuchangia mapambano dhidi ya virusi vya corona. Lakini tukiwa bado tunadunda pale nchini England, umoja wa wachezaji wa ligi kuu ya kandanda pale nchini England, umoja ambao umeundwa hivi karibuni, wa Players Together. Wenyewe umoja huu hapo wa wachezaji wa ligi kuu ya kandanda nchini England, Players Together, wameripotiwa kukusanya takribani hadi hivi sasa paundi milioni 4 kwa ajili ya kuchangia huduma za afya katika kipindi hiki cha kupambana na janga la virusi vya corona. Na fedha hizo zitasaidia huduma mbalimbali za afya pale nchini England, ikiwa ni harakati zile za mstari wa mbele kabisa wa kupambana na janga la virusi vya corona na maeneo mengine ambayo yana uhitaji mkubwa sana ambao wameathirika zaidi na janga hili kwa hivi sasa. Kwa hiyo umoja wa wachezaji wa ligi kuu ya kandanda pale nchini England ambao umeundwa hivi karibuni wa Players Together tayari wameripotiwa kwamba wamekusanya kitita cha paundi milioni 4 mpaka hivi sasa, na watachangia ni kwa ajili tu ya kuchangia huduma za afya katika kipindi hiki cha kupambana na virusi vya corona pale nchini England. Tayari dakika 49 baada ya saa 3 kamili za asubuhi, msikilizaji, hapa ni Bukoba Radio. Mimi naitwa Yusufu Abubakar ya kupatia mawili matatu ambayo yapo ya kimichezo, na tayari nimeshakupatia mengi. Kwa wewe ambaye umeungana nami, yawezekana umechelewa kidogo kwa sababu yamekupita mengi, lakini pia bado hujachelewa kwa sababu naendelea kukupatia. Bwana, tuachane na England pale, twende pale nchini Ubelgiji. Bwana, nchini Ubelgiji pale kuna taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa zamani wa klabu ya Arsenal pamoja na Manchester City, namzungumzia Samir Nasri. Bwana Samir Nasri huenda akafukuzwa katika klabu yake ya sasa ya Anderlecht ya pale nchini Ubelgiji. Bwana Anderlecht wenyewe huenda wakamtimua kiungo huyo hapa Samir Nasri kutokana na kutowasiliana ama kushindwa kuwasiliana na uongozi wa klabu hiyo katika kipindi hiki cha janga la virusi vya corona. Imeripotiwa kwamba wachezaji wote wa klabu ya Anderlecht ya pale nchini Ubelgiji wamekuwa wakiwasiliana na uongozi wa klabu hiyo na kupewa maagizo ya mazoezi wanayotakiwa kufanya wakiwa nyumbani pamoja na kufanya mrejesho wa kile ambacho wamekamilisha katika mazoezi waliopewa na mwalimu wao. Lakini imekuwa ni tofauti kabisa kwa kiungo huyu hapa wa zamani wa Manchester City na klabu ya Arsenal, namzungumzia Samir Nasri, ambaye yeye Kwa sasa yupo anakula bata kule nchini Dubai tangu mwezi wa tatu. Yeye anakula bata kule, yupo katika mapumziko akiendelea na mapumziko yake kule nchini Dubai, wakati wachezaji wenzake wenyewe wakiendelea na programu ambazo wanapewa na uongozi wa klabu hiyo chini ya kocha wao mkuu. Lakini yeye amekaidi na hajawasiliana, hajatuma mawasiliano yoyote kwenda katika klabu yake ya Anderlecht mpaka hivi sasa. Kwa hiyo yupo hatarini na huenda akafukuzwa katika klabu hiyo ya Anderlecht ya ligi kuu ya kandanda pale nchini Ubelgiji kutokana na kushindwa kufanya mawasiliano na uongozi wa klabu hiyo katika kipindi hiki cha janga la corona, ambapo wanapewa mazoezi maalum ya kufanyia nyumbani, lakini yeye anaendelea kula bata kule nchini Dubai. Ngoja tusubiri tuone, je, Anderlecht wataweza kuchukua hatua hii ya kumfukuza kabisa kabisa Samir Nasri ama itakuwaje, ama ni tatizo gani ambalo linamfanya asiweze kuwasiliana na klabu yake? Lakini tukiachana na Samir Nasri, twende katika taarifa nyingine ambayo inamhusisha winga wa klabu ya Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani. Namzungumzia Kingsley Coman. Bwana Kingsley Coman ana umri wa miaka 23 mpaka hivi sasa. Huyu bwana mdogo yeye ameingia matatizoni. Tukiachana na huyo Samuel Nasri ambaye yeye hajawasiliana na klabu yake Anderlecht, lakini kwa upande wa winga wa Bayern Munich Kingsley Coman yeye ameingia matatizoni na atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 491 za Kitanzania baada ya kuendesha gari aina ya McLaren ambayo aliendesha na kwenda nalo katika mazoezi ya klabu hiyo, ambayo ni kinyume na sheria za klabu hiyo ambazo zinasema kuwa wachezaji wote wa klabu ya Bayern Munich wote watatakiwa kuendesha gari aina ya kampuni ya kutoka kampuni ya Audi ambao pia wachezaji wote huwa wanapewa nafasi ya kuchagua mapendekezo. Kila mwaka wanapewa gari bure kabisa kutoka katika kampuni ya Audi ambayo pia ndiyo kampuni ambayo ina wadhamini ama ina idhamini klabu ya Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani.